Naam, karibu shabiki wangu katika awamu ya pili kipindi cha Zilizala Viwanjani. Tunarejea kwa mpigo hivi sasa. Nimekuuliza, je, ni timu gani zile ambazo unaona zina kikosi kizuri? Tutasoma message mbili alafu niende moja kwa moja kwa Jeff. Simon kutoka Juja angependa kuwatembelea kwenye kipindi kama mashabiki. Alafu Zilizala Viwanjani, big up to the fullest. Chelsea ni Morris asema from Meru. Chelsea ni Lois kutoka Likoni akisema Man United ndio timu kali. Alafu Eric aka Muturi kutoka Karura Kanyunga anasema Chelsea Man United ni wakali sana. Jeff Mugire naungana naye akiwa na miamba ile ya Equity Bank FC, timu iliyoshangaza wengi. Hebu Jeff niambie, kulingana na wewe mwenyewe tu namna ulivyowatazama hao jamaa, wanasema kwamba azma yao ni ligi kuu ya soka nchini Kenya, itawezekana?
Nadhani Bahaji ni kwamba hii timu ya Equity ni timu ambayo imejipanga vilivyo, ikiwa katika divisheni ya pili pale inapiga nambari ya pili nyuma ya Naivas ambayo inaongoza katika jedwali. Na hata hivyo timu hizi mbili zinawania kuingia katika divisheni ama ligi ya taifa NSL, ikiwa kwamba timu hii ya Equity weekend hii inacheza na timu ya ligi ndogo, ikiwa kwamba tayari kocha Barasa ameniambia kwamba ni timu ambayo imejiandaa na weekend hii ligi hii ni kana kwamba wanatangaza kwamba wanataka kukuwa nafasi ya kwanza ama kuingia katika nafasi ya kwanza ili kutia guu katika ligi kuu ama ligi ya taifa ya NSL. Lakini niseme na captain hapa ambaye ni nahodha wa timu hii atuelezee wamejiandaa vipi kwa ligi ya wikendi. Naomba unielezee maandalizi yenu yamekuwaje haswa wakati huu ambapo mnajiandaa katika ligi hii, mechi hii ya wikendi.
Maandalizi yetu yamekuwa mazuri kulingana na venye coach alikuwa anatupanga. Kila tactic alikuwa anatuambia tutekeleze na tufuate. Hata tulikuwa na game on Wednesday dhidi ya Vepa Sports pale kwa Wangware na tukawashinda. Na hiyo pia hiyo game, kwa hiyo ushindi imetupatia hiyo motisha ya kuingia kwa hii game ya Saturday hii ya kesho versus ligi ndogo, na tunajua kwa ile preparation coach ametupanga nayo tutaenda kupata ushindi katika mechi hiyo.
Kuja kwa coach Baraza katika timu hii ya Equity kuna kupa motisha gani ambaye ni mchezaji mzoefu na sasa ni kocha ambaye amefanya ukufunzi kwa muda mrefu?
Amekuja na experience hiyo nayo tumeona katika hii muda amekuwa na sisi, haswa kama mimi ni striker, yeye mwenyewe alikuwa striker. Amenipatia insight mingi ambayo yeye alikuwa anafanya wakati wake akicheza mpira, na pia mimi kama striker naifuata hivyo hivyo, na pia kwa wachezaji wengine ambao wako wanacheza pia hiyo position yake amewapatia motisha, anawaambia tunaweza, kwa kuwa yeye anajua kwa sababu amekuwa hapo awali, na ndio anaileta pia sisi kwetu kama vijana wadogo, na tunaifuata vyema.
Alafu jina lako, najua kuna warembo pale nje wanakuangalia. Najua warembo siku hizi napenda ndevu ndevu hivi. Sasa wakikuangalia pale nje wanatabasamu kidogo, anashangaa, ah, yule jamaa ningempata. Jina lako nani lakini?
Mi kwa majina ni Derrick Ayisi, nachezea Equity FC kama striker, mshambulizi.
Usijali, nitawapatia. Najua utafunga magoli huko nje, lakini sawa tu. Naomba niongee na meneja wa timu kwanza kabla ya kuongea na Barasa mwenyewe kidogo. TM, anza kwa jina lako, na naona wanajua pale uko na familia, warembo wako pale nje. Wanajua uko na familia. Lakini ufadhili wa timu kama hii Equity, sasa hivi Equity imekuja kuifadhili timu hii, ina maana gani kwa timu ambazo ziko hapa chini, especially hii ni timu ambayo iko katika division ya pili, inapanda NSL kisha baadaye itakuwa inapanda katika ligi ama ligi ya taifa FKF League, na mlimaliza nafasi ya tatu. Inawapa motisha gani kama Equity kupea timu hii motisha na kuipiga jeki inapojiandaa kwa mashindano yote yale?
Mwanzo ningependa kushukuru management ya benki kwa kuweza kufadhili timu. Si rahisi, ukiona timu nyingi zina struggle kwa saa hii, but tumeona benki management imetupatia kiwanja, imetupatia equipment, imetupatia vitu zote, na tunashukuru sana, sababu bila hiyo support ya management ingekuwa ni vigumu sana, sababu kuweza kuona matches, kuweza kuweka wachezaji wakuje training kila wakati inakuwa ni ngumu. So ningeweza kushukuru sana kwanza management. Na ya pili, umesema tunapanda NSL, kwa Mola akituwezesha tutapanda ili tuweze kuona venye hapo juu pako. Tumeweza kuprove kwamba tunaweza cheza na wababe kwa hii nchi na tuna Tumaini kwamba tutapanda.
TM, ukiangalia ligi za hapa nchini Kenya, division ya pili timu zinacheza pale, zingine hazina ufadhili, lakini nyinyi na Naivas ni timu ambazo kidogo mna ufadhili, mna uwezo. Mnapoingia katika ligi ya NSL ama ligi ya taifa NSL, mnapania kufanya nini?
Coach anajua tulisikizana, tulisema at the end of the day we are expecting that tutacheza Premier League in the next 3 years. Na tukipanda NSL kwa majalio, juu ligi haijaisha, tujui nini inaweza fanyika. Tukipanda, motisha yetu ni kwamba tunataka hiyo season tupande tucheze KPL. Hiyo tu.
Great. Asante sana TM. Jina lako lakini?
Gregory Okoth.
Okoth. Okoth, tunashukuru sana na kila wakati tunaombea kila heri.
Asante.
Naomba coach, karibia karibia. Unajua mimi ni moja kati ya wale maadui zako ambao kidogo walikuwa wanasema kwamba ametoka Sofapaka. Huu ndio mwisho wake.
Yeah.
Coach, nilikuwa nadhani kama umefilisika hivi. Ulijipataje huku?
Naweza sema unajua mambo ya mpira kila mahali mpira ni ule ule. Na nami kivyangu unajua kazi hii pia ndio tunazidi kuamkia, tunazidi kutaka kuwa na career nzuri kwenye kazi hii ya ukocha. Kwa hivyo unapoangalia nchi zingine za Ulaya, kwa mfano mimi uangalia huyu jamaa wa Leeds, huyu Bielsa, huyu Argentina. Ukiangalia ni kocha ambaye ana jina kubwa sana kwenye ulimwengu wa mpira, lakini alipokuja England alienda Leeds na ameinua Leeds, imerudi juu. Kwa mfano sasa mtu kama huyo anakupa funzo nzuri, unaona la kumbe kazi hii haina kubaki kama pale pamejaa, tafuta mwanya mwingine. Kwa hivyo mimi kuja Equity haikuwa shida kwangu, nilifeel hapa ndio mahali sawa pa kuendelea kulearn na kuendelea kugrow kuwa kocha ambayo nataka niwe kocha wa maana. Yeah.
Coach, kumaliza nafasi ya tatu ya nafasi ya nne kwenye kombe la FKF ina maana gani kwako?
Ina maana kubwa sana kwa sababu ukiangalia, ukizingatia timu yangu ni timu changa, ni timu ambayo ina vijana wadogo wadogo wanacheza ligi ambayo ni ya division ya kwanza zone A. Kwa hivyo imenipa ile matumaini makubwa na kuzidi kuamini vijana, na pia wenyewe wanajiamini, wanajua la kumbe tukiweka bidii sasa tunaweza panda ngazi, tunaweza ingia NSL ambao ni moja lengo letu kubwa.
Coach, umecheza timu ya taifa, umecheza vilabu kadhaa humu nchini. Vijana ambao ulionao hapa, ukiangalia uwezo wao, wana uwezo wa kutikiza miamba wa soka humu nchini kama vile Gor Mahia na AFC Leopards?
Kusema kweli wana uwezo, ni kuongeza nafasi moja mbili, kuongeza tu ile kitu nataka uwe na depth ndani ya timu, lakini wale wako wana uwezo kwanza kwa kuipandisha timu, wana uwezo mkubwa.
Unapokuja kwa timu kama hii ambayo ina ufadhili tayari na Equity Bank, maneno ya pesa tumeweka kando, hakuna msoto hapa. Coach, hii inakupatia nafasi gani kuandaa vijana kimawazo kwamba sisi tunapanda?
Inakuwa kwanza imerahisisha kazi, kwa sababu unajua mpira wetu sana sana hapa shida kubwa ama challenge namba moja ni mambo na hela, lakini ukiangalia hapa vijana wana bahati, wana Equity, na Equity ni benki kubwa Afrika zima, si Kenya peke yake, saizi ni Afrika mzima. Ukiangalia Sudan, ukiangalia Congo, wameingia na wameingia kwa uzito. Kwa hivyo vijana wanafurahia, na ile kufurahia ndio inafanya wanafanya kazi vizuri uwanjani kufikia sasa hivi.
Labda coach, tutarajie nini kutoka katika ligi ya weekend ambayo inakuja? Maanake umejiandaa vipi kuhakikisha kwamba timu kama hii ikipata ushindi dhidi ya ligi ndogo hapo Jumamosi kesho itakuwa ni nafasi kubwa sana?
Yeah, saizi ni kwetu tuna lengo moja tu ya kujaribu kuwaondoa viongozi Naivas pale juu. Kwa hivyo hiyo ndio challenge ambayo tuko nayo. Lakini kulingana na zile mechi tumecheza na vile tuna perform, nina feel tuna uwezo mkubwa wa kuondoa pale tuwe namba moja. Ingawa timu mbili zinaingia, lakini tunataka ile namba moja kwenye division hii yetu ya division 1.
Hivyo coach, ninakutakia kila la heri unapoelekea ligi ndogo hapo kesho kushiriki ligi mechi yako ya dhidi ya ligi ndogo ambayo ni timu ambayo kidogo haina msimamo vizuri. Natumai utashinda kesho, lakini ukishinda coach, usinisahau manake pia mimi nakutegemea.
Ushasema mtu wangu. Nadhani itakuwa hivyo hivyo, ushasema kusahau.
Aita Barasa hapa ambaye ni kocha wa timu hii ya Equity. Alikuwa kocha wa timu ya Sofapaka hapo awali kabla ya kujiunga na Equity. Ni kocha mzoefu ambaye amechezea timu ya taifa na timu vilabu kadhaa humu nchini. Hata hivyo, tunatumai kwamba timu hii ya Equity ambayo sasa hivi ina ufadhili na ina kila kitu inahitaji itapanda katika ligi ya taifa NSL na kisha baadaye ligi kuu kugaragazana dhidi ya miamba wa soka humu nchini kama vile Gor Mahia, timu ya Tusker, AFC Leopards. Bahad, Kazi kwako bro.
Asante sana Jeff Mogire. Wanasema wale kwamba nguvu kuu za kiume ni senti. Timu ile ya Equity Bank FC wanaangalia vizuri wachezaji wao, na Jeff amezungumza na mkufunzi wao, bingwa wa ligi kuu akiwa na timu ya Sofapaka mwaka 2009 John Baraza. Asante sana Jeff Mogire na jumbe, asante nyote kwa kutuma jumbe zenu, kushiriki katika kipindi cha leo, na kama